40 wanaoishi katika kitongoji cha Namadingula katika manispaa ya Lindi mjini huenda wakaondokana na tatizo sugu la upatikanaji la ukosefu wa maji safi na salama endapo tu miundombinu iliyoanza kujengwa itakamilika kwa wakati. Mwanahabari wetu John Kasembe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakitoa malalamiko yao juu ya upatikanaji wa maji safi na salama katika kitongoji chao, wakazi hao wamesema zaidi ya miaka 40 iliyopita tatizo hilo limekuwa likiwakumba, huku ahadi mbalimbali za viongozi ikiwemo za serikali na kushindwa kutekelezeka. Wamesema kutokana na umuhimu wa eneo hilo, kwa sasa wananchi wamekuwa wakiongezeka hasa kwa ajili ya kilimo cha ufuta na mahindi, ambayo mazao hayo yamekuwa tegemeo kubwa kwa wakazi wa manispaa ya Lindi mjini.
Umbali wa maji kwa kweli unafikia hata kama kwenye kilomita 2 au 3. Yaani wanamama hao unavyoona kila siku hapa wananunua dumu la maji ni shilingi 1000.
Huu msaada tumeupokea kwa furaha kubwa, kubwa sana, kwa sababu tulikuwa na matatizo ya kitu kama maji, tunachota mbali, hatuogi, hatuswali, hatuna, yani hata kama tunataka kuwasomesha watoto tunashindwa kutokana na ukame wa maji.
Hiki kijiji kilianza toka siku za nyuma sana, toka Mwingereza mpaka Jerumani, kijiji hiki amekikuta, lakini na tabu yetu ya maji pale pale.
Katika ahadi zake, mbunge wa jimbo la Lindi mjini Selemani Kaunje amekuwa akiangalia hasa matatizo sugu yanayowakabili wananchi jimboni humo, ambapo kufuatia hali hiyo mbunge huyo ameungana na wananchi wake kwa kukabidhi mifuko 20 ya saruji na tofali 200 kwa kuanza kuchimba kisima cha kuhifadhia maji.
Wananchi waendelee na moyo kama walivyoonyesha watu wana Madingula. Maendeleo sio jukumu la kiongozi wala sio jukumu la serikali, ni juhudi za watu wote washirikiane. Hawa wameonyesha nguvu, wameanza kuchimba wenyewe kisima, wameanza kufanya baadhi ya taratibu. Mimi nikiwa kama mbunge nimekuja kuongeza nguvu, na yale maji yanayokuja hapa yanauzwa kwa shilingi 1000, ambayo kwa maisha halisi ya maeneo haya kununua ndoo ya maji moja kwa shilingi 1000 ni fedha nyingi sana.
Kwa muda mrefu sana kijiji hiki kimekuwa na tatizo sugu la maji. Wananchi wa kijiji hiki wanajishughulisha sana na kilimo cha ufuta na mahindi. Kutoka katika kijiji hiki mkoani Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.